Makala ya 17 ya mashindano ya riadha duniani yataanza rasmi hapo kesho jijini Doha, Qatar, majira ya saa 1 kasoro dakika 5 jioni. Mshikilizi wa rekodi ya dunia Beatrice Chepkoech, Celliphine Chespol na Fancy Cherono watashiriki nusu fainali ya mbio za mita 3000 kuruka viunzi na maji. Chepkoech ana imani ya kurejea nyumbani na dhahabu. Mshikilizi wa rekodi ya dunia ya mbio za mita 3000 kuruka viunzi na maji, rekodi ya dakika 8 sekunde 44 na nukta 32, Beatrice Chepkoech anapania kuendea dhahabu katika makala ya 17 ya mashindano ya dunia ya riadha ambayo yatafanyika huko Doha, Qatar.
At least mwili ina recover tangu tutoke tumalize Diamond League. Tulikuwa tumechoka kiasi, but for now tumerecover.
Ligi ya Almasi ilikuwaje msimu wote hadi sasa tunakwenda mashindano ya ulimwengu?
Ilikuwa mzuri, at least this season kulikuwa na improvement even though si kama last year, lakini mwili iko sawa.
Kuna uwezekano mkubwa mita 3000 kuruka viunzi na maji ikatolewa katika ligi ya Almasi, labda ikitolewa utakwenda wapi?
Juu wakitoa 3000 steeplechase watarudisha ikuwe 2000 steeplechase, of which tutaendelea tu kucompete.
Au fikiri labda siku moja 800, 1500?
Naweza fanya 1500, lakini kwanza event yangu ndio muhimu zaidi.
Unaenda mashindano ya dunia huko Doha, Qatar, wewe unashikilia rekodi ya dunia, kila mtu akienda pale na kuangalia wewe pale, unaendaje?
Huko nimejipanga kulingana na mazoezi yangu, najua tactics yenye naenda kutumia. Siendi nikiwa na pressure, naenda tu kukimbia race yangu.
Wakenya na mashabiki wako kwa ujumla watarajie nini?
Nawaambia watarajie mazuri. Mungu akitujalia tutakuja na medali zote 1 2 3.